E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje, mtazamaji wa Chris Media 24, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunazidi kupeana habari mbalimbali bana za kiburudani, lakini pia michezo bana, ikiwa ni tetesi za usajili kuelekea msimu 2025 2026, timu mbalimbali zimeendelea kujinoa, bila kuisahau Young Africans wameendelea kung'aza macho katika vikosi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kudumisha au kuweza kuweka kikosi chao kikawa vizuri zaidi. Sasa jicho lao Young Africans kwa ajili ya kujiweka vizuri kabisa katika mashindano bana ya kimataifa kwa msimu ujao mwaka 2025, basi jicho lao limeangukia kwa Gibril Sillah bana, mchezaji kutokea pale Azam FC ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwa misimu kadhaa, ameshawaadhibu Young Africans na kiwango chake kimeweza kuwaridhisha mabosi bana wa Yanga kuweza kumchukua na kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Young Africans bana kwa msimu 2024 2025. Kumbuke kwamba Young Africans wataachana na wachezaji wao bana ambao tayari wameshatumikia kikosi hicho kwa misimu kadhaa. Sasa ili kujiweka vizuri katika bana msimu ujao mwaka 2025 2026 na kisha kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kikachukua ubingwa bana angalau hata wa kimataifa, kwa sababu kikosi kipo vizuri, lakini inahitajika kuboresha zaidi. So jicho bana limeangukia pale Azam FC kwa bana Gibril Sillah bana, lakini pia Young Africans wako mbioni, wako machoni kumtazama Faisal Salum ambaye pia naye alikuwa alishawahi kupiga katika kikosi hicho cha bana Young Africans. Gibril Sillah anataja kuweza kujiunga na miamba hiyo ya Kariakoo Dar es Salaam. Tusubiri mimi na wewe tuweze kuona nini ambacho kinaweza kutokea huku Azam FC wakitupa jicho lao kutoka pale bana kwa Okello pale bana Uganda, lakini pia kuweza kukiimarisha na kuweza kuziba mapengo ya Faisal Salum kama msimu ujao anaweza kuondoka kuweza kujiunga na kikosi kingine ambacho anatarajiwa kuweza kukiunga. Haijajulikana sahihi kama ni Simba au Yanga, lakini miamba hii yote miwili inatajwa kuweza kumchukua kiungo huyo anaitwa Faisal Salum. Hii hapa ni Chris Media 24 na mimi naitwa Chris JR msanuaji. Usiache kusubscribe kwa taarifa nyingine kibao.